Na ni nani huwa ana impeach hawa MCAs kwa sababu wananyoshia wengine vidole na hawa wenyewe hawachapi kazi?
Yeah, ma MCA pia kuna impeachment. Signatures mnaweza chukua katika ward zenyu. Hata mbunge anaweza kuwa recalled. Sio MCA peke yao, hata mbunge anaweza kuwa recalled. Na wanafaa vile nimesema, wako sheria lazima zifuatwe kwa sababu order zilitolewa na hao walikuwa washafanya impeachment yake na order zikatolewa. So walifuata sheria na pia Elachi pia amefuata sheria. So tungoje uamuzi wa koti Ijumaa ndio tuone vile, kwa sababu wote MCAs wamekimbia kotini, Elachi pia kwa kotini na judge atatoa uamuzi Friday. Ndio tutangoja tusikie from hapo.
Kuna pia swali kutoka kwa Samuel B ambaye anatoka kaunti ya Nandi, anasema Mheshimiwa Aladwa, tafadhali zungumza kuhusiana na ile asilimia 16 ya mafuta, ile 16%.
Yeah, mi na support rais asiweke kidole kwa sababu wananchi wanaumia. Sisi tuko kule mashinani, tuko kule kwa ma ward level, tunasikia vile wananchi wanazungumzia, na hiyo sioni kama ni jambo inasaidia sana. Kwa hivyo tunangoja kusikia rais atasemaje, kwa sababu tunasikia watu wa ERC wanasema hawajapata zile mabarua za kutoka kotini, yani order ya kotini kwa hard copy, na tunangoja kusikia. Kwa hivyo mimi na support wananchi pale wanazungumzia, kwa sababu wananchi sasa wanaumia na watu wanaumia na tunawasikia kwa sababu tuko na hao. Kwa hivyo hatungetaka wananchi ambao wametuchagua kuumia, itakuwa ni jambo mbaya. Kwa hivyo huyo mwananchi kutoka Nandi, nataka kusema mimi pia na appeal kwa president kwa hii mambo ambayo inaendelea ya mafuta na mambo mengi, aingilie sasa, kwa sababu wabunge waliamua na ule waziri wa fedha akaenda kinyume cha yale uamuzi, ile uamuzi wa wabunge ambao waliamua kwenye bunge la kitaifa.
Lakini Mheshimiwa Aladwa, kweli Rotich alienda kinyume na sheria kweli? Kwa sababu already hiyo ilikuwepo, ile nyongeza asilimia 16 ilikuwa tu inasogezwa, inasogezwa, inasogezwa. Alikuja tu akasema kwamba sasa let it be implemented.
Iwe implemented.
It has been there, mheshimiwa.
Alisema, lakini sisi wabunge pia tuna haki ya kupitisha mjadala, kwa sababu hii ni bunge la kitaifa na bunge la kitaifa lazima liheshimiwe. Kuna bunge la kitaifa, kuna bunge la Senate la kitaifa, na yale mambo tunapitisha kule ni zile mswada ambazo wananchi wametuchagulia, na hii ni baadhi ya yale wananchi wamezungumzia. Ndio kwa sababu tumemuita kama waziri akuje katika ile kamiti yetu ya fedha kule bungeni ili atutolee hiyo mwelekeo vizuri, kwa sababu pia kuna ile wabunge wamekaa na wanaweza amua na wakapitisha. So hii ni mambo tulipitisha. So kwa hivyo ameenda kinyume, hiyo ndio ukweli. Na hiyo sio jambo mzuri. Pia court imetoa uamuzi kule Eldoret, ama nadhani ni Eldoret, Bungoma, sorry.
Bungoma.
Bungoma wametoa uamuzi na wanasema hawajapata hard copy. So unashindwa kuelewa kwamba hii hard copy ni gani na tayari court imetoa uamuzi. Kwa hivyo wacha tuweke Wakenya tujaribu kuweka heshima kwa mambo ya court na mambo mengine yale yanatokea, ndio at least watu waweze kuona Kenya tunaheshimiana.
Aha. Mheshimiwa, kesho ni tarehe 14 mwezi Septemba na inamaanisha kwamba tume ya udhibiti wa bei ya kawi nchini ERC itatangaza bei mpya za mafuta ya petroli, dizeli na yale mafuta taa. Na kulingana na duru za kuaminika ni kwamba international price imekwenda juu na already hapa mafuta yako juu. Wakenya wanabaki wapi kesho ikiwa bei itapanda?
Ndio mimi nasema sasa Wakenya wana rais wao, na rais ni mmoja, Uhuru Muigai Kenyatta, na mambo yote iko kwake sasa. Alikuwa safarini, ndiye ameingia, wacha apumzike. Amesikia akiwa kule ng'ambo, amekuwa briefed na amejua vile mambo iko, na tumeambiwa tungojee tuone. Kwa hivyo kila mtu anangojea, kwa sababu uamuzi ingine saa zingine rais ana mamlaka yake.
Wewe ni mtu wa karibu wa baba na baba alifanya handshake na rais.
Yes.
Baba anasemaje kuhusu mambo haya?
Baba kabla hajaenda Ghana alisema pia anaomba rais, anamuomba rais hii mambo aitatue.
Ghana.
Kwa hivyo alishatoa sauti yake. Sisi kama chama cha ODM, through our chairman, national chairman Mheshimiwa Mbadi alitoa uamuzi, alitoa msimamo wetu kama chama, ndio tuko ndani ya handshake, lakini pia msimamo wetu ni muhimu. Kwa hivyo sasa hayo mambo pale yako yamefika, ndugu yangu, yamefika mahali rais sasa mwenyewe anaweza ingililia, si hata waziri sasa.
Talking about masuala ya chama, kwa sababu umeyaleta pale, nyinyi kama ODM sasa mnafanya jukumu lenu kama upinzani kweli?
Yes, tunafanya, ndio kwa sababu tulitoa hiyo msimamo.
Handshake iliua upinzani, mheshimiwa Aladwa, tuseme tu kweli.
Handshake, handshake, unajua hiyo handshake kuna wale wako wanaitaka, na hiyo ndio ukweli.
Walikuwa wanataka watu waendelee kugombana ndio wafaidike. Wengine walikuwa wanataka Raila ashikane na Rais Uhuru, na wengine wakutaka Uhuru ashikane na Raila Amolo Odinga, kama ile mambo vile ilikuwako. Na wacha nikwambie, unaweza angalia before tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka huu, kulikuwa na shida kubwa sana ambazo sitaki kurudia kuzisema kwa sababu watu wanaweza salamiana. Na watu walipokuja wakakutana, na unajua vile walikutana, hakuna mtu alijua. Kila mtu alistukia asubuhi tarehe 9.
Hata wewe uliona breaking news.
Hata wewe pia uliona.
Mimi nilijua, lakini sitaki kusema. Unajua mimi mtu wa karibu hapo. Lakini nikajua wengine hawakutaka hii salamu ikuweko. Na hii kusema kwamba tuna join Jubilee ama Jubilee na join ODM. Tulisema tushirikiane. Kuna pengine kufafanuliwa kwa hii mambo ndio wengine hawaelewi. Na kulikuwa kwa watu maasidi wale wangetaka tu Raila na Uhuru wagombane ndio pia wafaidike.
Lakini hiyo
Lakini so far
Sasa
handshake,
Aladwa, so far tumeona mambo mengi sana yakifanyika na hatusikii mkizungumza.
hakuna upinzani.
In fact yule mtu ambaye anazungumza ni Ekuru Aukot wa Third Alliance. Nyinyi ni kama mmeingia store, mmenyamazia huko.
Ekuru Aukot anaongea kule barabarani, yeye alianguka kura. Yeye nani anamsikia Kenya? Yeye anaongea tu kwa kufanya PR ya kupita, hakupita uchaguzi, si alianguka. So huyo si mtu atatuambia mambo yake, hiyo tusikie. Ukweli ni kwamba watu baada ya uchaguzi wa tarehe 8 na wa 26 mambo ilikuwa vizuri. Na wakakaa chini ya wazee wawili wakasema nchi ni kubwa, tushikane tuendelee. Hakuna mtu amesema upinzani hakuna. Kama kuna jambo umeniuliza mambo ya mafuta. Sasa kama mbunge wa chama cha ODM nimekujibu. Sasa hata mimi nasikia huko nje wakiniuliza, Aladwa, mbona siku hizi uzungumzi vile ulikuwa unaongea? Sasa wanataka mimi niseme nini?
Hata hapa kuna
Wakati rais wangu na Rais Kenyatta wameshikana na wameweka salamu mbele. Lazima tuheshimu wa viongozi kwa sababu Kenya
Kwa hivyo sasa
kwa hiyo
sasa ukiangalia kuna amani katika Kenya, mambo yanaendelea vizuri despite mambo ya VAT ambayo iko sahi na kelele. Ni tu kweli ni kwamba Kenya sasa imeimarika through our viongozi wetu. Na mimi na support handshake. Unajua mimi ndio chairman wa ODM hapa Nairobi. Na siwezi pinga ile baba amesema. Ile baba amesema kwa very right. Alisema ni handshake na ni handshake.
Kwa hivyo sasa baada ya handshake hatutasikia sasa Aladwa akiachilia matusi tena.
Siwezi tukanana saa hii, hiyo iliisha. Hiyo mambo ilikwisha na niko nyuma ya Uhuru na niko nyuma ya baba. Sasa mtu akiniuliza swali ajue niko nyuma ya Uhuru na niko nyuma ya baba. Na nitatetea hao kabisa kuona kwamba yale mambo amezungumza yanakamilika kwa sababu ina faida.
Na baba bahati mbaya akichomoka kwa Uhuru unachomoka naye.
Akichomoka si unajua mimi ni mtu wa baba, tutachomoka. Hapo haina story.
Kwa hivyo wewe ni vile baba anasema.
Hapo haina ya vile baba amesema. Hapo haina story.
Okay.
Ai.
Mheshimiwa Aladwa analeta raha.
Mheshimiwa, umenifurahisha sana. Sasa Makadara umefanyia watu wako nini so far?
Makadara 2017 na 2018 tumefanya allocation. Unajua pesa iko kwako baada ya uchaguzi kulikuwa na kelele mingi. So pesa iliachiliwa mwaka huu na ile pesa tulipata kwa kila constituency ni zaidi ya kitu kama 50 million, na so far tumepeana bursary kwa 2017 year na 2018. Nimepeana bursary ya milioni 23, 23 million kwa kila mtoto aende asome. Kwa watoto ambaye tulipeana watoto 2,300, 10,000 10,000 kwa kila mtoto waende wasome, kwa sababu hiyo ndio ajenda yangu number one, kuona kwamba masomo imeimarika katika eneo langu la bunge la Makadara. Number 2, ajenda yangu ni wamama na vijana, kuona kwamba maendeleo ya vijana wa mama imeendelea, na pia na mijengo za shule na yale mambo tungetaka kama ushirikiano wa usalama, tuangalie zile police station zile zinatuhudumia katika eneo langu kutengeneza na kuangalia vijana wameimarika, tunapeleka trainings, wengine wataenda colleges, wale wanaenda colleges watapelekwa, na tunazidi kufanya hayo mambo na kuona maendeleo imefanyika. So far mwaka mmoja imeenda, na unajua kulikuwa hiyo mwaka mmoja kulikuwa na mambo mengi ambayo ilikuwa watu wamekubaliana. So sasa kwa sasa mimi nitakuwa na launch project zangu 11 mwaka wiki ijayo kule Viwandani Ward, kuona kwamba zile projects ambazo nimeweka na pesa tumepata, pesa imeimarika, imefanya kazi ambayo tumepewa ya kufanya maendeleo katika Makadara.
Aha.
Yes, sir.
Asante sana kwa kufika, lakini neno lako la mwisho kwa wananchi wa Nairobi unapoondoka?
Wananchi wa Nairobi ningetaka tu wawe na subira, na pia kusema kweli Nairobi tunataka order ifuatwe. Kama wananchi wakifuata order ya zile za county itakuwa sawa sawa. Na mimi bado namuomba Mheshimiwa Sonko, gavana wa Nairobi, arudi katika ofisi yake City Hall na tumuone katika zile eneo zetu za ubunge kama Makadara, Kibra, akitembea, kwa sababu tunaona revenue ambayo amecollect revenue kubwa sana ya kufanya kazi ya maendeleo katika Nairobi. So nataka kusema Nairobi tuko hapa na tuna support kabisa handshake ya baba na Uhuru, na wanasema tusupport ajenda 4 za Uhuru kwa hii miaka 4 ambayo imebaki, na kumsupport kama president na kuona kwamba tumeenda mbele kama Wakenya.
Rais.
Hakuna haja kulaumiana sahii, saa ya kazi.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa kwa kuja katika Radio Taifa.